Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilivin. Wakati huu unazungumza na kocha mkuu wa kikosi cha Namungo, Juma Ramadhani Mgunda. Tuzungumze naye malengo yake ndani ya timu ya Namungo yako vipi, lakini tuzungumze naye, nafahamu amepita vilabu vingi, maisha ya Namungo sasa hivi anayoona vipi? Coach, heshima yako.
Asante sana. Ukisema heshima yako naitikiaje? Niamkie bwana.
Salama. Shikamoo coach.
Marhaba. Sasa heshima yako mimi nisemeje? Ana heshima yako basi.
Coach, mimi ndo nakupa heshima yako.
Wewe hutaki kuwa na heshima? Au ukisema heshima yako sasa tuheshimiane? Niamkie bwana, sisi tunaamkiana bwana.
Shikamoo coach. Nikupe mkono.
Marhaba bwana. Hiyo heshima yako sasa sijui nikujibuje, utanipa kazi.
Nakupa kazi. Mtihani.
Utaniambia mzee hajibu watu bwana. Sasa ukiniambia heshima yako sijui nikujibuje. Ukiniambia heshima yako, nasemaje mimi?
Salama.
Si ungeniambia tu mzee salama, na mimi ningekwambia salama.
Nikikwambia mzee salama,
Na mimi nitakujibu salama, wewe nawe pia salama.
mimi niko sawa.
Hayo ndio salama. Sasa heshima yako vipi bwana?
Coach,
Usinifanyie hivyo.
umenitoa nishai hapa.
Wewe ndio umesema.
Coach, habari yako kwanza, maendeleo yako, uzima upo?
Wale wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Uzima upo. Tunaendelea vizuri. Mungu ni mwema.
Naona unatayarisha vijana.
Ndio majukumu yangu, ndio majukumu yangu na ndio wajibu wangu, kwa sababu nimekuja Namungo kufanya kazi ya kufundisha. Kwa hiyo kufundisha kuchezesha timu ya mpira ndio majukumu yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Coach, mimi nataka kufahamu malengo yako ndani ya Namungo.
Ndio.
Tunafahamu ligi imeanza, haiko mbali sana, tupo raundi ya 10. Tunaona mwenendo wa Namungo, wewe umeenda kuongeza nguvu pale kuhakikisha mnafika sehemu.
Ndio.
Malengo yenu kama Namungo msimu huu ni yapi?
Ni kweli kila klabu inakuwa na malengo yake, Na ili kufikia malengo yake kuna changamoto. Changamoto ni nyingi za hapa na pale, lakini siku zote zinapotokea changamoto kama hizo unatakiwa uzikabili. Na unapokuwa unazikabili basi zile changamoto zibadili kuwa fursa ili muweze kufika kwenye malengo yenu. Najua klabu ina malengo yake, hatujaanza vizuri, lakini naamini kabisa tutapokuwa tumekaa sawa, kile ambacho kimekusudiwa na klabu kama isa klabu, kwa uwezo wa Allah inshallah tutafika tu.
Tutafika.
Tutafika tu. Hilo.
Coach, hujaniambia sasa malengo yenu.
Malengo yetu kwanza ni kushindana. Unajua kwamba haya yanaitwa mashindano ya nini?
Ligi kuu.
Kwa hiyo tunaingia kufanya nini?
Kushindana.
Kwa hiyo tunajiandaa kushindana. Tunajiandaa kushindana, kufanya vizuri, kupata matokeo mazuri na mwisho yote kusimama kwenye sehemu iliyokuwa nzuri. Haya ndio malengo yetu.
Kwa namna ambavyo umekikuta kikosi cha Namungo, tunafahamu kuwepo wakati wa usajili, umekuja kuongeza nguvu katikati vijana ambao umekuta wachezaji, uzoefu wao, uwezo wao, unaamini wataenda kutimiza kile ambacho Juma Mgunda unakifikiria?
Ni kweli. Kwanza tunazungumza na hilo. Kwanza unazungumza na kitu ulicho nacho mkononi. Usizungumze na kitu ambacho tegemea kuweka mkononi. Kwa hiyo nazungumza na kitu ambacho nacho mkononi. Kwa hiyo na malengo yetu tunapanga na sisi ambao tupo tayari mkononi mwangu. Kwa hiyo naamini kabisa. Sasa tunazungumzia hilo, tunapanga jinsi gani ya kuweza kufikia malengo ya klabu. Na baada ya hapo tutaangalia nini cha kufanya, nini cha kuongeza, nini cha kupunguza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kwa hiyo lakini sasa hivi tuzungumzie kilichoko mbele yetu. Wachezaji nilionao ni hawa, hawa ndio wachezaji wa Namungo, na hawa ndio askari wa Namungo, na hawa ndio mimi nifanye nao kazi kuhakikisha kwamba timu inafika kule ambako imekusudia kufika.
Uko na baadhi ya wachezaji ambao ni wachezaji wenye uzoefu na wengi wanawafahamu. Tunawazungumza watu kama kina Meddie Kagere, watu kama kina Frank Domayo. Ni rahisi kiasi gani au ni ugumu kiasi gani kufanya na kazi na wachezaji wa namna hii?
Kwanza mimi niseme sio ngumu, inakuwa rahisi. Kucheza na mtu ambaye ana ufahamu, ana uelewa ni rahisi. Kwa sababu mara nyingi inakuwa mfundishani tena kule, mnaelekezana na kukumbushana. Unapokuwa na wachezaji senior players kama hao, inakuwa ni part ya kwako wewe. Unapokuwa huko nje kwenye technical bench, wao rahisi kufikisha message kule ndani kwa wale vijana wadogo, kwa sababu wao wanaelewa nini cha kufanya. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji kama hao ambao wako active, basi inakuwa ni nafuu kubwa sana kwa mwalimu.
Coach, unauona ugumu kwenye nini kwenye ligi yetu katika kuendea malengo yako?
Ugumu ni ushindani tu. Na ushindani ndio sehemu ya mashindano haya. Huo ndio ushindani. Kwa hiyo unatakiwa kila siku, kwa kuwa umeelewa kuna mashindano mbele, kuna ushindani mbele, Kikubwa ni kujiandaa kushindana, na ndicho tunachokifanya hapa, kujiandaa kushindana ili tukashindane vizuri na mwisho yote kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mnaamini mnaweza kukaa pale juu mkatai kwenye zile timu 5 au 6 za juu?
Kwa kuwa malengo yetu ni kufanya vizuri, kwa hiyo lazima tuhakikishe tunajiandaa vizuri. Nirudie tena, tunajiandaa vizuri, kushindana vizuri, kupata matokeo mazuri na mwisho yote kusimama kukaa kwenye sehemu iliyokuwa nzuri. Hayo ndio malengo yetu.
Kwenye mechi kadhaa ambazo umeisimamia timu ya Namungo, wewe kama mwalimu umebaini changamoto gani kwa haraka haraka ndani ya uwanja?
Siku zote mchezo mimi na technical bench yangu kubwa tu nzuri tu, na mwalimu Ngawina na mwalimu Nsajigwa na mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo unapocheza mpira wote hata kama mmeshinda magoli 80, kunakuwa kuna mazuri na mapungufu. Kuna mabaya, ni mapungufu. Ni mapungufu yale. Mabaya vipi bwana? Yale ni mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri ambayo yametokea mmefanya vizuri, mnakwenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo mmeona pamoja kwamba na kushinda, mnakwenda kuyafanyia kazi ili kuyapunguza, ili kuendelea kufanya vizuri na kufika kwenye malengo ambayo mmekusudia.
Coach, mimi nina swali, sijui kama unaweza kunisaidia kunijibu. Nataka kufahamu namna gani ambavyo kocha mkuu unafanya kazi kwa ukaribu na mkurugenzi wa ufundi. Tunafahamu yuko pale Mwinyi Zahera na wewe ni kama head coach. Inawezekana sisi hatufahamu mambo ya technical yanakuwa vipi. Namna gani nyinyi ambao mnafanya kazi kwa ukaribu kuhakikisha mnatimiza au mnaendea malengo ya Namungo?
Siku zote head coach ndio mwenye timu, na philosophy ya timu ina mtu mmoja tu, na mwenye philosophy ni head coach, na msimamizi mkuu wa philosophy ya mwalimu ni assistant coach. Kwa hiyo mambo ya technical tunazungumza kama technical, lakini ikishofika swala sasa la who is answerable, basi it's me.
Timu imepata matokeo, timu imeshindwa kupata matokeo, mzigo wote uko.
Tuko kwa mimi, kwa sababu mimi ndio head of technical bench. Mwalimu Zahera yeye ni technical director, yeye jukumu lake ni kubwa mno. Ushanifahamu? Yeye ataandaa programu za vijana, afanya nini, afanya nini. Sasa ingine mshauri kwetu sisi. Lakini kubwa ni kwamba mimi na technical bench yangu kuna mwalimu Ngawina, nina mwalimu Nsajigwa, na kocha wa makipa yupo huyu hapa. Nani, njoo? Njoo, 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 njoo. Unamjua huyu mtu?
Tunamuona tu kwa sababu huwa tunafika kwenye mazoezi ya Namungo tunamuona.
Unamuona tu? Kwani amuulizi? Kwani amuulizi? Sasa huyu ndio kocha wangu mimi wa makipa. Sio Mtanzania.
Coach, kwema?
Kwema. Umesikia maneno haya? Kwa hiyo kwenye technical bench langu tutatembea, nina Ngawina, nina Nsajigwa, na mdogo wangu hapa. Unaona bwana? Na ma physio nani, ma physician, kuna madaktari. Kwa hiyo na benchi zima ambalo limetimia. Kwa hiyo kwenye hilo wala sina shaka. Ndio maana nimesema sikuja kutengua Injili wala Torati. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Kwa sababu vitabu hivi ndio vilimtangulia yeye. Sasa kwa kuwa hao walinitangulia nimewakuta hapa, yale mazuri yote ambayo ameyafanya tutaanzia pale kwenda mbele.
Kwa hiyo unakuja bwana, sisi tulipita hapa hapa.
Hapa hapa na hapa na zote moja hivi na hivi tunaanzia hapa kwenda mbele. Sawa sawa? Kakae mdogo wangu pale.
Vijana wako flexible kiasi gani kuhakikisha wanakusupport wewe kutimiza malengo?
Ni kazi yao. Nimesema kuna haki na wajibu. Mchezaji ukishaja kama wewe umeajiriwa Baraka Mpenja sio? Kwa mdogo wangu yule. Mzee wa kule kwa taji kule.
Umalila. Umalila.
Umalila. Au sio? Wewe wajibu wako ni nini?
Kutimiza majukumu kama hivi navyo.
Ndio wajibu wako. Na wacheza mpira wakishasajiliwa na klabu yoyote, wachezaji wote hao unao waona hao wamesajiliwa na Namungo Football Club. Wajibu wao ni kuitumikia klabu. Kwa hiyo unapotaka kuweka malengo yako, lazima wako watu wa kuwajibika. Mimi wajibu wangu ni kuwafundisha, lakini wao ni wajibu wao kuitumikia klabu ili kufika malengo yao. Kwa hiyo kwenye hilo hakuna shaka, kwa sababu kila mmoja anajua wajibu wake.
Coach, huwa mnatumia mbinu gani kuweza kuorganize vijana zaidi ya 26, 27 alafu upate best 11 ambao watakwenda kuanza wa kuwakilisha kwenye mechi husika?
Ndio maana tunakwenda kusoma. Haiji kama ndoto tu. Vinginevyo hata ungekuwa mwalimu. Na ndio maana kwenye mpira walimu wengi sana. Pale National Stadium pale kwa Mkapa pale. Unaingia watu 60,000. Lakini wale wote ndani ya game wote wale walimu.
Na Tunapiga kelele kweli kweli.
Sasa mnapiga kelele Lakini walimu wanakuwa ngapi?
Sana.
Kwa hiyo sisi ndio tunaelewa kwa sababu tunakwenda kujua kufanya ndio maana kwa nini inaitwa timu?
Sababu na watu wengi.
Timu ni muunganiko wa zaidi ya mtu. Sasa kuunganisha hawa wote kwa timu moja si kazi rahisi.
Alafu tena uje kupata watu 11.
Uende ukasomee basi. Na mimi nawashauri nyinyi pia, nyinyi wachambuzi, sio nani hapa, kasomeni mpira. Mtakuja kuenjoy kweli kweli, kwa sababu mnajua nini mnachokizungumza. Sasa mnazungumza kiushabiki na mic zenu, kwa sababu una mic huko nyuma ya mic unasema chochote unachokitaka.
Unatushauri sisi tukasome.
Itapendeza zaidi. Kama unataka kuspecialize kuchambua mpira, ni bora ukasomee football coaching. Itawasaidia sana. Utakuwa na wigo mpana wa kuelewa, utakuwa na wigo mpana wa kuzungumza, utakuwa na wigo mpana unapoona mechi, jicho lako litakuwa tofauti na yule mshabiki wa oya oya. Itakuwa tofauti kabisa. Wewe utakuwa unaliangalia kitaalamu, yule oya oya mwachango yule naye atatoa majibu yake. Na ndio maana siku zote hawa mashabiki wote na waheshimu kweli kweli. Unajua kwa nini nawaheshimu? Wana mchango wao, wana nafasi yao, lakini kija kwenye swala la ufundi basi ngoma ya manyani basi wachiwe manyani wenyewe.
Hivi coach, yale maneno ambayo wanazungumza mashabiki au wachambuzi wao yanawafikia?
Kwani nyinyi mnaongea siri?
Sasa kuna wakati watu wanaongea tu kwenye comment, au ongea hata kwenye media, wataenda kwenye page ya Juma Mgunda watacomment hisia zao.
Ongeeni tu. Sawa, ni haki yao.
Huo yanakufikia?
Sasa kama mtu ana page kwenye account yangu ataacha kunifikia? Au anazungumza kwenye media kama nyinyi mtaacha kunisikia? Sasa wengine nasikiliza, lakini naweza kuambia yale mazungumzo yote wanayozungumza yale, ukitaka ukufanya kazi yako vizuri, ushanifahamu? Usimwingilie mtu, usimdharau mtu. Unaweza ukapata neno zuri au jambo zuri kutoka kwa mtu ambaye wewe unamdharau. Msikilize. Au sio? Msikilize kwanza. Ukishamsikiliza mule ndani ya kusikiliza utaziona hizi za kuchukua, hizi za kuacha. Halafu kama sio za kuchukua, kwani wewe ugombane naye? Si uache tu. Lakini unaweza kukuta ukapata maneno mazuri katika watu ambao wewe unawadharau. Kwa hiyo wasikilize. Wewe msikilize tu, kwani kusikiliza pia kosa?
Hamna kosa.
Msikilize, elewa na huwezi kukosa kitu mule. Katika maneno yote unayozungumza huwezi kukosa. Hawezi kuwa unazungumza pumba tu saa zote, haiwezekani. Haiwezekani.
Kuna kitu cha maana.
Haiwezekani. Haiwezekani. Nakwambia mimi. Kikubwa kuwasikiliza.
Coach huwa unatumia principle gani kuishi? Unajua kwa nini nakuuliza hivi?
Sijui wewe ndio.
Kila sehemu unayopita watu wanatamani urudi tena. Ukienda leo Coastal Union, Juma Mgunda wanatamani arudi tena. Ukienda Simba senior team, Juma Mgunda wanatamani arudi tena. Ukienda Simba Queens, Juma Mgunda wanatamani arudi tena. Kuna siri gani Juma Mgunda na kuishi na watu?
Kwanza nilikwambia mchezo wote wa mpira unahusisha watu. Na shughuli yetu sisi inahusisha watu. Shughuli zetu za kila siku zinahusisha watu. Nilishasema awali hapa. Usimdharau mtu yoyote kwa sababu hujui naye atakusaidia. Wewe unajua kesho yako?
Hapana, sifahamu.
Iogope kesho. Mheshimu kila mtu, usimdharau mtu kwa hali yake, kwa uwezo wake. Hapana, usimdharau. Kwa sababu gani? Kesho na kesho kutwa huwezi kujua mimi nitatoka kwenye mikono ya nani. Kwa hiyo yale mahusiano, hivi vitu vya kupita tu. Ndio maana nimesema mapema, unaweza ukamsikia mtu, yule nitamsikia yule mwendawazimu. Hapana, usimchukulie kama mwendawazimu. Msikilize.
Ana hoja gani?
Ana hoja gani? Unaweza ukota kitu huwezi kuamini, kumbe kuna dhahabu mule wewe hujui. Unachukua dhahabu yako ndio kufanyia kazi. Alafu kimwemwe unamshukuru bwana, maneno nilipata kuna mtu mmoja kwanza alinitukana, lakini maneno yake nikaokota huko. Kwa hiyo kikubwa lazima msikilizane. Yanauma, sisi binadamu, nobody is perfect. Hakuna mkamilifu. Kwa hiyo usimjaji mtu kwa mapungufu yake. Na yeye pia na mapungufu yako. Kwa hiyo kikubwa tuheshimiane, tuelezane, tupendane kwa dhati ya mioyo yetu. Sio kinafiki. Mjue Mwenyezi Mungu hampendi mtu mnafiki.
Kweli.
Na ukiwa mnafiki Mwenyezi Mungu wakati wowote atakuumbua tu. Atakuumbua tu. Kwa hiyo kikubwa mimi ni maana kwamba kutokana na swali lako ni kwamba mimi watu wote nawaheshimu kwa sababu sijui nani atakuwa mkombozi wangu. Sisi ni binadamu, kila mmoja anapiga mtegemee mwenzake, lakini kubwa lazima umheshimu mwenzio, haijalishi ukoje. Yeah.
Coach, mimi nikushukuru sana.
Ubarikiwe sana. Salimieni Mpenja.
Msalimie Mpenja.
Mzee wapi vile?
Umalila.
Umalila. Mwambie mzee Umalila unasalimiwa na mzee wa Handeni.
Mzee wa Handeni.
Wa Handeni yeye. Yeye anajua hilo.
Shukrani, shukrani sana.
Asante. Nawashukuru sana, mbarikiwe sana.
Shukrani sana.
Haya.